Jumamosi tulivu kabisa ya tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Basi kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hapo chini katika maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, tuweze kuwa pamoja. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019 ni gazeti Mwananchi, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba mbao zaacha kilio. Ni baada ya kubanjuliwa ama kutolewa katika michuano ile ya SportPesa Super Cup. Hivyo basi timu hizi za Tanzania zitaanza kucheza mchezo ule wa kuwania mshindi wa tatu baada ya kucheza fainali. Na habari nyingine katika gazeti nasema sakata la Wambura laibua hofu ya rungu la FIFA. Ni hofu ya kufungiwa na FIFA baada ya Wambura kusema kuwa tena anarudi mahakamani kutafuta haki yake baada ya kufungiwa maisha. Basi tukiachana gazeti hili la Mwananchi Jumamosi tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019, tuseme gazeti jingine ambayo gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania bwana linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club mbao chali michuano ya SportPesa. Mbao FC wenyewe waliondolewa kwa mikojo ya penalti na timu hii ya Kariobangi Sharks, wakati Simba ikipigwa magoli 2-1 na Bandari FC ya jijini Mombasa. Habari nyingine katika gazeti nasema Monaco wamtimua Thierry Henry. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni mchezaji wa zamani wa timu hii ya Arsenal na Barcelona ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya Monaco. Sasa ameweza kutimuliwa kutokana na kupata vipigo mfululizo katika timu hiyo ya Monaco ya huko nchini Ufaransa. Na gazeti la Mtanzania. Tukiachana gazeti Mtanzania, gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Sports Club mbao na wachemka, kombe na mamilioni ya SportPesa Cup vyaenda Kenya kwa mara ya tatu mfululizo. Kumbuka tu katika mkondo wa kwanza kabisa wa michuano hii iliyochezwa Tanzania tulishuhudia ile Mashemeji Derby ambapo AFC Leopards na Gor Mahia zilicheza fainali katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya timu za Tanzania kuweza kushindwa kutinga fainali. Na hii safari nyingine sasa timu za Kenya vile vile zikitinga katika hatua ya fainali na zile za Tanzania zikicheza mshindo tatu baada ya kuweza kuondolewa katika hatua ile ya nusu fainali. Habari nyingine katika gazeti nasema Kokolanya asema kitaeleweka Yanga. Ni kipa Beno Kokolanya ambaye amewekewa ngumu na kocha wake, huyu si mwingine bali ni Mwinyi Zahera katika klabu hiyo baada ya kufanya utovu wa nidhamu kwa kutoka klabuni kwa akiwa akidai maslahi yake, na yeye sasa kuanza kumwekea ngumu kwamba hawezi kukubali arudi ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Habari nyingine katika gazeti nasema Mata karibia kutua Barcelona. Ni gazeti la Nipashe Jumamosi tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019. Tukimaliza tukiachana gazeti hili basi tutazame gazeti jingine ambalo gazeti Uhuru kwa Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba ya kwama soko la hisa. Kumbuka tu kuwa Simba tayari imekwishaingia katika mfumo ule wa hisa, hivyo imeweza kukwama katika soko la hisa. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba mbao waikosa Everton kwa mara tatu mfululizo, timu za Tanzania zikishindwa kufika fainali na kuweza kuchukua lile kombe katika michuano ile ya SportPesa Super Cup. Simba ndio walifanikiwa kuingia fainali mara moja huko nchini Kenya, lakini katika mchezo wa fainali wakapigwa 2-2 na Gor Mahia, hivyo tumeendelea kuikosa hiyo Everton katika michuano ile ya SportPesa Super Cup kwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa fainali. Wasanii waitwa TCRA, kunani tena huko? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea katika ukurasa wa 31, ndipo kuna habari kamili kwa wasanii kuitwa TCRA. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jacqueline Wolper asema mtanijua. Kwa nini anasema mtanijua? Kunani tena? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kwa Daima Jumamosi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Cristiano Ronaldo mgonjwa wa moyo anayetikisa duniani. Habari kamili katika ukurasa wa 16 na 17. Na habari nyingine katika gazeti nasema undani mchezaji aliyepotea England, yule mchezaji ambaye amepotea kwenye ndege akiwa na rubani wake tu. Mpaka sasa hajulikani wamepotelea wapi. Basi ukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba mbao yale yale. Ni baada ya Yanga kuondolewa katika michuano hiyo na Singida, basi Simba na Mbao FC nazo zimefuata mkono ule ule kwa kuchapwa na timu za Kenya na kutolewa katika michuano hiyo ya SportPesa Super Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard hajali kukosolewa. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaelekeza nguvu kwa biashara katika michuano ile ya FA, ambapo Yanga ameweza kuwekeza nguvu zao zote kwa kutimua timu hiyo na kutoka huko mkoani Mara Kinatato. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mama Abduli afariki dunia. Huyu ni msanii wa maigizo mkongwe katika tasnia ya maigizo ameweza kufariki dunia. Na habari nyingine katika gazeti nasema mchezaji Enoch Atta mchezaji bora Enoch Atta mchezaji bora Azam FC Disemba. Habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti nasema Simba Sports Club si riziki, mbao yafa kiume. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbeya City washindwana na Wamisri namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Tanzania Daima Jumamosi tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019 Januari 2016 tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019 ikiwa ni siku ya Jumamosi. Na gazeti jingine mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kigogo Yanga amzuia Beno, Makambo apewa onyo kali, Zahera acharuka afunguka. Kunani tena huko Yanga? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Malala amweka pabaya Aussems, Kagere bado yuko moto, Kagere bado yuko moto. Huko Yanga wanacheka, ni baada ya Simba hivyo kupigwa na Bandari ya huko nchini Kenya kutoka jiji la Mombasa. Habari nyingine katika gazeti nasema Sekilojo asema ningekuwa star mkubwa hapa Afrika Kusini, Yanga walinigomea. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hazard Rashford watikisa usajili. Habari nyingine katika gazeti nasema Jumapili tarehe 27 fainali Bandari na SportPesa Jumapili Januari 27 ni fainali ya Bandari na Kariobangi Sharks. Wote ni wababa wa Tanzania hawa. Basi ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele ikiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na gazeti hili katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema Kawashika Pogba awatia vitani Solskjaer na Mourinho. Na tetesi za masaa katika ukurasa wa 11 katika gazeti nasema Otamendi kutua Barcelona muda wowote kuanzia sasa. Na gazeti jingine ni gazeti Champion lenye kipambwa na habari kubwa inasema mastaa Yanga wavunja ukimya, wachezaji wafanye kikao, Tambwe amtaja Kakolanya, Zahera ajibu mapigo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji wa Simba ampa striker Mnamibia dakika 180. Habari nyingine nasema Simba Sports Club yapangua hujuma za Waarabu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tambwe ampa mbinu Kagere awe mfungaji bora. Simba tulieni boko karudi kuwatungua Waarabu. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Championi katika ukurasa wa mbele. Na habari nyingine katika gazeti nasema Pogba apigiwa debe la unahodha ndani ya timu hiyo ya Manchester United. Basi gazeti hili linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019. Kabla tujafunga basi tutazame katuni katika magazeti haya ya leo katika kurasa za michezo, ambapo leo tuna katuni moja tu kutoka ndani ya gazeti hili la Mtanzania na ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo baa na mrembo wake hapo wamekaa wanazungumza. Huyu mrembo anamwambiaje? Kwani gari yako iko wapi? Wakudata anasema sina gari. Mrembo anamwambia Hukumbuki uliniambia unajipu? Wakudata anasema nilienda hospitali kulitumbua. Haya bwana. Wakudata tena anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 26 mwezi wa kwanza 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.